Senate wasimng'oe. Mr. Speaker, mimi najua hii Kenya vita inakuanga kati ya Mjaluo na Mnandi.
Uongo.
Mjaluo na Mnandi na Mluya wako pamoja.
Mtu mjinga anapigana.
Bwana Omosh, punguza pombe, kunywa pombe na ukule.
Pole.
Kama una chakula nikubaie.
Bwana, niko na pesa ka njugu. Nuru anaweza sasa Nuru anaweza nibaia kitu. Kama alipata 700 akunipenda shilingi. Unajua?
Omoshi,
Nuru amechoka na maisha.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
simama na mguu moja.
Haya.
Mr. Speaker, ukiangalia nitarudisha hii message nyuma 2007 wakati William Samoei Ruto alishikana na Raila Odinga, vita ilikuwa ya watu wangapi? Mjaluo na Mnandi alikuwa anapiga mtu wa Mount Kenya, na mmoja wake ama wawili wao wakaenda ICC. Ruto na Uhuru Kenyatta wakaenda ICC. Raila Odinga akawa msafi, akachomoka kama ako katikati. So Mr. Speaker, mtu kusema kukuja hapa kusema ya kwamba ati Gachagua akienda nyumbani, Gachagua akienda nyumbani ati Kenya kutakuwa na war.
General.
Mimi naamini hakuna siku Mkikuyu anaweza toka kwa barabara, atapiga nani? Wewe Mkikuyu anatoka kupiga nani?
Bas.
Unapiga nani?
I'm next.
Hiyo mambo ya Gachagua kwanza kuhongana pesa huko ndani ndani, kwanza kutishia watu. Tukitaka hii Kenya ikuwe safe, Gachagua must go home.
No.
Tukitaka linda mama hii Kenya, Gachagua must go home.
At which purpose?
Tukitaka ukabila ishe Kenya, Gachagua must go home.
I
Tukitaka kazi, ajira kwa vijana, Gachagua must go home.
who
Tukitaka mabibi zetu wazee, familia, Gachagua must go home.
ah will not allow nonsense like that, Mr. Speaker.
Tukitaka Omosh aoe, Gachagua must go home.
Mr. Speaker. Sawa.
And Mr.
Sawa.
Speaker, Gachagua lazima tumpeleke nyumbani ili mandugu zetu watulie na mabibi kwa manyumba.
Sawa.
Hakuna chakula kwa hizi manyumba, ni kelele kila saa. Huwezi kaa kwa nyumba juu utakosana na bibi. Hauna pesa kwa mfuko, chakula hakuna kwa nyumba, na mtu akiamuka asubuhi anashinda akisema aterere, aterere, aterere.
Hello. Reverse call. Hello.
Sisi tumesema Gachagua lazima aende nyumbani.
Eh.
Mr. Speaker, hii mada ya wanaume magavana,
Unaomba mtu pesa unapigia mtu na reverse call.
tutoe hii pombe nje.
Mtu ananiomba pesa na nipea na reverse call. Sawa, I'm next.
Mr. Speaker, hii mada ya magavana wanaume, tunaonanga wanaume wanatembea na mabibi zao kwa magari. Akishaongea anasema first lady ndio huyu hapa. Akienda kwa matanga anasema niko na first lady. Lakini Mr. Speaker, hii tabia imeenea. Tunaona huyu Kawira Mwangaza, huyu gavana ambao alipeleka kwa senate akaimpeachiwa. Hakupelekwa kwa makosa kubwa, alipelekwa kwa makosa ati ametengeneza barabara, ametengeneza barabara akaweka jina ya bwana yake. Yaani kuna watu Meru wajinga kweli.
Garang lwedo kachoka wach ma.
Mtu ameunda barabara alafu akaweka jina ya bwana yake peke yake, ati mnampeleka senate.
Bwana ing'eyo jogi dwaro Nawinjo niwinjo ka giwacho e luo mar ji ni giwacho to
Mr. Speaker, tumeona huyu mama Mombasa, Mama Zamzam
Ai!
mar 3 months kik iwuo ka.
anatembeaga na bwana yake.
Koro Wajackoyah.
Sasa kuna viongozi wamekusanyika wanapiga huyo mama ati ameandika bwana yake kwa ofisi.
Kama
Tumeona huyu mama women rep wa Kakamega County Elsie Muhanda anatembea na bwana yake, ati Elsie Muhanda ameandika bwana yake.
ulioa bibi sura mbaya, mlango na kifuli. Kionekana nje.
Na hawa magavana baraza amepea mpaka budget bibi yake ako na budget kwa ofisi. Simba Arati bibi yake yule Mchina ako na budget kwa ofisi yake. Mwingine ni nani? Mr. Speaker, gavana wa hapa mwenye hajasoma kama mimi, Sakaja, Gavana hapa Sakaja, budget amewekea bibi yake budget. Kwa nini hao wanawake wakichaguliwa wanaanza kunyanyaswa? Ili hali mimi, Mr. Speaker, kwa mfano mimi bibi yangu amebahatika amekuwa women rep. Siwezi wacha bibi aende Mombasa tour ya wiki 2 peke yake. Hiyo mimi siwezi. Ninaenda na ile room analala, ndio nalala hapa. Anaweza niletea mtoto mwenye si wangu.
Mluya amechukua akili yake yote ameweka kwa mwanamke.
And Mr. Speaker, nikimalizia, give me 2 minutes. Nikimalizia, kuna mtu ameleta hapa mada ati Gachagua akienda nyumbani, kati ya Kindiki na Mudavadi, nani nafaa achukue power ama deputy president? Mr. Speaker, kwa mimi NURU OKANGA, afadhali Kindiki mara 100. Musalia Mudavadi yule alitanganywa na Moi akawa deputy vice president wa miezi ngapi? Tatu, akatoka. Musalia Mudavadi, ukitaka kujua kiongozi ni kiongozi wa kitaifa, mvua ikinyesha na Musalia Mudavadi akuwe Vihiga, hawezi ingia kwake, barabara hana. Na ni kiongozi. Musalia Mudavadi si kiongozi yule unaweza sema ati ni kiongozi. Musalia Mudavadi amezoea vitu za kupewa. Wakati baba yake alikufa, Moi akamchukua. Sasa yeye anangojeanga achukuliwe, kila saa achukuliwe. Wanaume ni kumenyana kwa kiwanja. Ruto hakuna mtu amemuondozi kule kwao, ametafuta nafasi.
Amna.
Raila Odinga wakati baba yake alikuwa hai alitafuta nafasi na akaipata. Kwenye mimi natafuta nafasi Western na nitaipata.